Na uzuri wake kwamba Mzee Azim alitoka akazungumza kwenye media. Ehe, akasema bwana dola alisema 500,000, 500,000. Ehe, baadaye akasema bwana ukiwa na dola 700 kwenda kulala umo umo na nini yupo wakala. Sisi tukasema tushajiandaa 500,000. Sasa hapa si tuongeze ongeze kidogo, kuna ya kulala ya nini nini. Kwa hiyo tukajitahidi tulichoongeza, tukaenda bwana mzee sikiliza, ulisema mwanzo hii uliosema sisi tulikuwa tushajiandaa, lakini tumeona umeongeza, sie tunayo hii. Hiyo nyingine utajua wewe. Tunaomba utusaidie, sisi hatujawahi kuruka kama huko Misri, sijui Algeria, sijui wapi. Tunatamani, lakini huwezi kujua kama mabawa yako ya kinega, huwezi kwenda anapoenda mwewe. Utachanika mabawa. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hivi. Kwa hiyo hii tukawa tunategemea kila siku tunapiga kelele Mama Samia, tunaomba mzigo, tunaomba kwa sababu sisi ni friend of Samia, sio? Kila siku tunaomba kwa mama. Sasa kweli mama amesikia, ametoa South Africa, ametoa huku, lakini nadhani kwa ratiba ya labda ya viongozi unakwenda siku 4 kabla na nini, wameangalia gharama na nini, wametoa hela hiyo. Sasa sisi kama sisi hiyo hatuwezi.
Lakini wamekubaliana na uongozi kwamba ni kwa sababu of course ndege imetoka, lakini kwa sababu naenda kukaa muda mrefu, kuna kula, kuna kulala.
Ndio maana
Kwa hiyo hiyo pesa wamekubali kwamba hiyo gharama ambayo ipo iko sawa.
hatujui sasa ipi. Gharama kubwa sana sana. Sasa ingekuwa hakuna ndege basi ingekuwa milioni 6. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru.
Wito wako kwa uongozi wa Simba ni upi kuelekea mechi yenyewe? Maana
Kuna baadhi wanakwenda, kwani si mashabiki? Kuna wengi wanayo hela, wengi wamejitokeza kwa wingi wanakwenda. Kuna watu wana hela, ndio maana nakwambia kuna kina sisi alafu kuna kina wale. Kuna Simba Executive wale hata uambie milioni 5 wanakwenda, kwa sababu wana uwezo mkubwa. Sisi wakfu uwezo wetu chini. Kwa hiyo tumeona wakfu, yani watu wa kawaida wa chini. Tulitakiwa labda tusaidiwe. Ina maana tungeenda wakfu watu wa hali ya chini tumenaniu.
moja katika siku tatu hizi nne ambazo wewe umepata hizo taarifa,
Kama wangetoa taarifa mapema, unajua sikiliza, kama wangetoa taarifa mapema sana, lakini kwenye ile bado nyingi sana. Ingekuwa kidogo nusu ya ile. Hiyo wadau wapo, wadau wapo. Labda ingekuwa bwana nyie mnakwenda huku mwenye moja 5 basi afanye akili hiyo, na muda kama upo siku 10, 15 au 20, sio kuungaunga, ningepata MZARAMO hiyo kitu. Na wadau wengi sasa, wadau wengine sasa si bora ni waache. Nikikaa nimpigie simu Salimu Abdalla Mhana Darie Oman moja nakosa. Nikikaa niseme nimpigie Mau Kigamboni mzee wa bandari, nataka niondoke Moroko, nitakosa. Nimpigie Daudi Kaisile Geita, nakosa. Joseri Abita rais wa madini Geita, nitakosa. Kwa hiyo kuna baadhi ukiwapigia, ndugu yangu brother Bernard, siwezi kukosa. Kwa hiyo kuna watu ambayo unaweza kuwapigia ni hiyo muda umechelewa, lakini pia kule parefu sana.
ni muda tu ndio umechelewa kuambiwa.
Sisubutu kumwambia mtu nichangie kutoa milioni 3 na 200,000 wakati mama ametoa ndege.
Lakini mwenyekiti umempigia simu
Sasa kwani ninavyoendaga kila siku, nimeenda Misri nilimpigia mwenyekiti.
hii ya mbali vipi? Ya mbali
Hii Simba, kwani Misri sio mbali? Misri mbali.
Morocco, Ulaya kaka.
Kinachoambiwa, unajua kitu kimoja friji bovu, tusichanganye vitu. Tusichanganye vitu. Yani kama utaratibu walioutoa tulivyousikiza tumeona, tumekwenda tena mpaka ofisini kuuliza vizuri. Tukasema je, kama sisi wakfu hakuna tahafifu? Ikasema hakuna. Tumeenda ofisini kabisa. Hakuna tahafifu, hakuna tahafifu. Haya, family la tumeondoka. Ingekuwa tahafifu ipo. Hapo ilibakia siku moja tu, kwa sababu tulienda Ijumaa, tunaambiwa mwisho kesho. Na ile tumesikia Alhamisi, si ndio? Jioni usiku ile. Ina maana siku mbili tutoe hiyo 3 2, ina maana. Kwa hiyo ni ngumu, imekuwa ni ngumu, lakini wanasimba wenzetu watakwenda kutuwakilisha.
Ninyi kama Simba mnafanyaje? Mna huzuni, mnahuzunika kwa hili ama mnaendelea kuwa kitu kimoja?
Mpira ni na uzuri wake kwamba Mzee Azim alitoka akazungumza kwenye media. Ehe, akasema bwana dola alisema 500,000, 500,000. Ehe, baadaye akasema bwana ukiwa na dola 700 kwenda kulala umo umo na nini yupo wakala. Sisi tukasema tushajiandaa 500,000. Sasa hapa si tuongeze ongeze kidogo, kuna ya kulala ya nini nini. Kwa hiyo tukajitahidi tulichoongeza, tukaenda bwana mzee sikiliza, ulisema mwanzo hii Hii uliosema sisi tulikuwa tushajiandaa, lakini tumeona umeongeza, sie tunayo hii, hiyo nyingine utajua wewe. Tunaomba utusaidie, sisi hatujawahi kuruka kama huko Misri, sijui Algeria, sijui wapi. Tunatamani, lakini huwezi kujua kama mabawa yako ya kinega, huwezi kwenda anapoenda mwewe, utachanika mabawa. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hivi. Kwa hiyo hii tukawa tunategemea kila siku tunapiga kelele Mama Samia, tunaomba mzigo, tunaomba kwa sababu sisi ni friend of Samia, sio? Kila siku tunaomba kwa mama. Sasa kweli mama amesikia, ametoa South Africa, ametoa huku, lakini nadhani kwa ratiba ya labda ya viongozi unakwenda siku 4 kabla na nini, wameangalia gharama na nini, wametoa hela hiyo. Sasa sisi kama sisi hiyo hatuwezi.
Lakini wamekubaliana na uongozi kwamba ni kwa sababu of course ndege imetoka, lakini kwa sababu naenda kukaa muda mrefu, kuna kula, kuna kulala.
Ndio maana
Kwa hiyo hiyo pesa wamekubali kwamba hiyo gharama ambayo ipo iko sawa.
hatujui sasa ipi. Gharama kubwa sana sana. Sasa ingekuwa hakuna ndege basi ingekuwa milioni 6. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru.
Wito wako kwa uongozi wa Simba ni upi kuelekea mechi yenyewe? Maana
Kuna baadhi wanakwenda, kwani si mashabiki? Kuna wengi wanayo hela, wengi wamejitokeza kwa wingi wanakwenda. Kuna watu wana hela, ndio maana nakwambia kuna kina sisi alafu kuna kina wale. Kuna Simba Executive wale hata uambie milioni 5 wanakwenda, kwa sababu wana uwezo mkubwa. Sisi wakfu uwezo wetu chini. Kwa hiyo tumeona wakfu, yani watu wa kawaida wa chini. Tulitakiwa labda tusaidiwe. Ina maana tungeenda wakfu watu wa hali ya chini tumenaniu.
moja katika siku 3 hizi 4 ambazo wewe umepata
Kama wangetoa taarifa mapema, unajua, sikiliza, kama wangetoa taarifa mapema sana, lakini kwenye ile bado nyingi sana, ingekuwa kidogo nusu ya ile. Hiyo wadau wapo, wadau wapo. Labda ingekuwa bwana, nyie mnakwenda huku mwenye moja 5 basi afanye akili hiyo, na muda kama upo siku 10, 15 au 20, sio kuungaunga, ningepata MZARAMO hiyo kitu. Na wadau wengi sasa, wadau wengine sasa si bora ni waache. Nikikaa nimpigie simu Salimu Abdalla Mhana Darie Oman moja nakosa. Nikikaa niseme nimpigie Mau Kigamboni mzee wa bandari, nataka niondoke Moroko, nitakosa. Nimpigie Daudi Kaisile Geita, nakosa. Joseri Abita rais wa madini Geita, nitakosa. Kwa hiyo kuna baadhi ukiwapigia, ndugu yangu brother Bernard, siwezi kukosa. Kwa hiyo kuna watu ambayo unaweza kuwapigia, ni hiyo muda umechelewa, lakini pia kule parefu sana.
Ni muda tu ndio umechelewa
Sisubutu kumwambia mtu nichangie kutoa milioni 3 na 200,000 wakati mama ametoa ndege.
Lakini mwenyekiti umempigia simu
Sasa kwani ninavyoendaga kila siku, nimeenda Misri nilimpigia mwenyekiti.
hii ya mbali vipi?
Hii Simba, kwani Misri sio mbali? Misri mbali.
Morocco Ulaya kaka.
Kinachoambiwa, unajua kitu kimoja friji bovu, tusichanganye vitu. Tusichanganye vitu. Yani kama utaratibu walioutoa tulivyosikiza tumeona, tumekwenda tena mpaka ofisini kuuliza vizuri. Tukasema je, kama sisi wakfu hakuna tahafifu? Ikasema hakuna. Tumeenda ofisini kabisa. Hakuna tahafifu, hakuna tahafifu. Haya, family la tumeondoka. Ingekuwa tahafifu ipo. Hapo ilibakia siku moja tu, kwa sababu tulienda Ijumaa tunaambiwa mwisho kesho. Na ile tumesikia Alhamisi, si ndio? Jioni usiku ile. Ina maana siku mbili tutoe hiyo 3 2, ina maana. Kwa hiyo ni ngumu, imekuwa ni ngumu, lakini wanasimba wenzetu watakwenda kutuwakilisha.
Ninyi kama Simba mnafanyaje? Mna huzuni, mnahuzunika kwa hili ama mnaendelea kuwa kitu kimoja?
Mpira ni